Huyu ni nani huyu?
Ni mwanangu anaumwa, nimekuja kuomba msaada atibiwe.
Diwani, hebu naomba kidogo unipishe na mazungumzo na kijana.
Sawa. Sawa mheshimiwa.
Karibu.
Asante mheshimiwa.
Karibu. Karibu.
Asante sana. Nashukuru sana bosi. Mimi nimekuja na shida kubwa sana.
Shida gani tena?
Nafikiri bila kupoteza muda tuende kwenye mada husika kwa sababu shida yenyewe ni ya dharura.
Sawa. Sawa. Ila leo niliwapa kazi ya kuvunja nazi kwenye njia panda. Maagizo yote nilimpa Kazumba. Mmeifanya?
Ile tulifanya asubuhi ya mapema sana na masharti kama walivyotupa tumefuata vile vile. Nafikiri unatujua vizuri mwenyewe, hatujawahi kukuangusha.
Na wafahamu vizuri sana. Asanteni sana, hongereni sana. Aha. Sasa unaweza kuongea shida yako.
Bosi, mimi nina shida. Nahitaji msaada hata kwa kunikopesha. Nahitaji shilingi milioni 4. Mtoto wangu ana hali mbaya sana. Natakiwa pesa kwa ajili ya vipimo pamoja na matibabu.
Hela yote hiyo? Kwani anaumwa nini?
Anaumwa ugonjwa adimu sana na madaktari wametuambia kwamba ugonjwa huo ndio ulikuwa chanzo cha kifo cha pacha wake. Kwa hiyo inatakiwa tukafanya vipimo kwenye hospitali kubwa, lakini pia na tiba tukafanya huko huko. Ila ni ghali sana.
Sawa. Unajua wewe ni kijana wangu. Kijana wangu tunafanyiana mambo mengi sana. Unanifanyia shughuli zangu nyingi tu mimi, wewe na yule jamaa yako Kazumba. Kwa kweli mnanifanyia mambo yangu binafsi. Kama familia lazima itabidi swala kama hilo mimi liniguse na nikusaidie. Nasema nitakusaidia.
Nitashukuru sana bosi wangu. Nashukuru sana. Yaani hapo utakuwa umeniokoa pakubwa sana bosi.
Asante. Lakini sio bure na wala sikukopeshi, ila kuna kazi mbili nataka nikupe.
Niko tayari kufanya kazi yoyote ile.
Unakumbuka nilikupa ile picha lile jengo?
Ya, hii hapa.
Hili jengo mimi nalitaka, lakini kuna utata kwa mmiliki wa jengo hili, maana hajaonekana kabisa, na sehemu ile hakuna mtu yote anayetembelea. Nimeamua kulichukua. Katika kazi hiyo mbili, nitaanza kazi ya pili. Kazi ya pili, nataka wewe ufuatilie wale jamaa zetu wa ardhi, ukatengeneze madokumenti yote yenye jina langu. Wewe hautokuwa peke yako katika kazi hii. Nachotaka kwako unipe feedback kwa kipi kinachoendelea. Lakini hiyo kazi nataka isichukue muda mrefu, iwe ya muda mfupi sana, kama ile ya nyumba ya kule juu.
Sawa, mimi nipo tayari bosi.
Nilisema kazi ya pili, eh? Sasa nakwambia kazi ya kwanza. Kazi ya kwanza inatakiwa wewe ukalale kwenye lile jengo. Ina maana uingie ndani na ulale siku 3.
Mtaalamu ameniambia hiyo inaondoa mikosi na itakaribisha ubinadamu, maana miaka 20 halijatumika. Inatakiwa binadamu alale siku 3 ndio itakuwa limefunguliwa. Baada ya hapo mengine tutashughulika nayo ili kukamilisha mchakato.
Bosi, kulala yani siku 3 tu? Nashangaa kidogo. Kulala tu, mbona kazi rahisi sana? Au lile jengo lina mauzauza?
Kumbe moga, eh? Unaogopa mauzauza?
Hapana, mimi huwa siogopi. Hata kama kuna uchawi au mauzauza, mimi sijai kuzurika na vitu hivyo bosi. Najiamini.
Hata hivyo huwezi kuzulika, maana na mtaalamu ananisimamia kuhusu hilo jambo. Ila kama una wasiwasi, nimpe Kazumba hiyo kazi.
Hapana mzee wangu, mimi nilikuwa nauliza tu bosi. Hiyo naiweza hiyo.
Vizuri, itakuwa ni mkopo nafuu. Wewe ni kijana wangu, nakusaidia tu bwana. Kama ilivyo kawaida, kipeana kazi tunapeana mikataba, saini. Haya, asante bwana, asante. Sasa bwana, naomba nisikilize kwa makini. Kama ukidhulika nitakulipa mara 2, lakini ikitokea umekufa familia yako nitailipa mara 3. Tumekubaliana bwana?
Sawa bosi, naelewa utaratibu.
Tushakubaliana eh? Sasa kama tumeshakubaliana hilo, itabidi nikupe posho za kuacha nyumbani na nauli.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya, na kutakia maandalizi mema.
Chonde chonde, usimtoe mtu yoyote kafara, maana waganga waliojaribu kuliondoa huko zamani waliwatoa watu kafara wakaliwa.
Halo? Leo nawajibu kuhusu ule mwaliko wenu wa semina. Ndiyo. Si mnajua nyinyi mimi vitu kama hivyo, hizo semina nishahudhuria nyingi sana kama hizo. Nyingi tu nishahudhuria. Ana shughuli nyingi kidogo kwenye jimbo. Badala yangu nataka nimtoe kijana wangu, diwani wangu ndakuja. Namwamini. Namwamini atasaidia. Na yeye ndo anapata uzoefu. Kila jambo lina uzoefu. Sawa. Kuhusu swala la posho, kula, kulala, hilo mtamlipa yeye. Sawa. Asante.
Nataka kuondoka bwana, lakini sina fedha kabisa.
Kuna semina hapa ya uongozi. Ina posho mzuri, kula, kulala juu yao. Mimi nina majukumu lakini nimekuteua wewe utakwenda kule.
Oh, posho mzuri sana hii. Niko tayari. Lini ili niende nyumbani nikajiandae?
Yaani kuripoti ni leo, Hutokwenda tena kijijini, unaona, ila nitakupa hela kwa ajili ya familia yako na kununua mashati na koti zuri. Makini ni semina.
Asante mheshimiwa kwa kunipa nafasi hii. Nitakuwakilishia ipasavyo.
Asante sana. Haya, twende.
Ondoka. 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 Kuna jambo limetokea. Ondoka. Uje siku nyingine. Ondoka. Huyu ni nani huyu?
Ni mwanangu anaumwa, nimekuja kuomba msaada atibiwe.
Ondokeni. Ondokeni. Simsaidii mtu kwa leo. Ondokeni. Ondokeni.